Tabu sana ya maji.
Yaani acha maji ya bomba yapatikani, ya chumvi yapatikani.
Sasa shilingi ngapi mmeteka maji?
Tafrani. Tunachota ndoo 150 ndogo, kubwa 100. He, 5,000 yote.
Hii mbona ndogo?
Na chenji nikurudishia au?
Yote za kwako.
Shida ya maji ilivyokuwa.
Nimeona amekupa pesa. Haya pesa akupa vipi?
Kuna ubaya
Unamwonga mke wangu pesa kivipi? Hiyo hela anakuonga kazi gani?
ya maji?
Usifanye sawa, hapana.
Hapana mme wangu, hii hela amenipa nikachote maji alafu chenji namrudishia.
Mnafahamiana?
Sifahamiani, simjui wala nini.
Wewe ujiangalie wewe, nitakunyonya macho bila sababu, ujiangalie nakwambia.
Basi kidole hicho mme wangu, mimi simjui huyu
Pumbavu wa maisha. Wewe bwana mdogo.
Ehe.
mtu.
Ni mara ya pili kukuona lakini sio live. Mara ya kwanza nimekuona kwa mbali. Hii mara ya pili tuko pamoja ana kwa ana. Unajua na tabia mbaya huyu. Mara ya kwanza kanilipia siri yangu, lakini nakupa siri yako mke wangu.
Unasemaje?
Mara ya kwanza shanilipia mimi wakati nanunua vifaa, wakati nakuletea.
Kakulipia nini?
Amenilipia matunda kabla ya kuweza kabla shajifungua wakati nilipokuwa mjamzito kipindi hicho. Matunda kuwa naye tayari bwana alinilipia. Mara ya pili ulikuwa unalalamika naumia mbavu, napata na limonia, godoro limekwisha, lishakuwa futi 2. Nimeenda kununua godoro 150,000 kanilipia huyu bwana. Lakini nimemuona tu 150,000 kalipa.
Kakulipia 150,000. Lile godoro kuja juzi na maana kakulipia huyu.
Nimetoa sadaka, nimepata kwa nani sahabu kwa Allah.
Na vile vile juzi nimeshindwa kurudi nyumbani, nimekula kwa mantilie. Nashika kanilipia.
Eleza vizuri mama ntilie nyumbani kwake, naomba unieleze vizuri.
Mama ntilie.
Mama ntilie?
Kijana ana tabia mbovu. Huyu kijana
Hapo ndo utanieleza kwa nini amekulipia hela zote hizo, sababu ni ipi?
unanichenjia kibali mradi nini?
Na nakuuliza sababu ni ipi?
Ngoja naye, kwani umepewa 5,000 na nini?
Wewe ulivyopewa 150,000, ina maana una mahindi 150,000, wewe ulipopewa nini?
Hiyo 5,000 kazi gani? Ngoja kwanza, hiyo shilingi 5,000 kazi gani?
Usiwe mkali taratibu,
Ngoja kwanza.
Utanieleza ni kwa nini amekulipia godoro, chakula, matunda, mtu
usiwe mkali.
Ndio muulize huyu kwa nini umlipia?
mmoja huyu. Kwa vipi?
Muulize kwa nini umemlipia mume wangu godoro na kila kitu? Ana nia gani na mimi?
Aya, kwa nini ukamlipia mume wangu kwa
Ewa, shemeji sikiliza.
Una nia gani na mimi?
Tatizo huyu bwana anakuwa mkali. Kwa nini ninapokutana naye anakuambia ninakutana naye?
Ndio maana nimekali.
Lazima wewe mkali, utanipaje shilingi 5,000 na kumlipia huyu kila kitu?
Kivipi?
Ninapokutana naye huyu bwana katika sehemu yetu, katika ile mahara, anakuambia kana ninakutana naye.
Wapi? Unakutana naye kivipi? Wewe ushakutana na mimi mara ngapi?
Bwana.
Ushakutana na mimi wewe?
Sasa bila kukutana naye ningekutana
Namuona juu kwa juu mpumbavu wewe, nitakuchapa.
Subiri, subiri. Kukutana hivyo vipi? Sielewi. Kukutana hivyo vipi?
Nitakuchapa. Alafu wewe nitakudhalilisha.
hapa.
Sikiza nikwambie.
Kama unataka
Nakwambia nitakudhalilisha.
No, mume wangu usimpige.
Nasemaje? Kama vipi kachukua godoro tumpe godoro lake aondoke nalo.
Na matunda ulokula.
Tushakunywa kachoni akachukua chooni.
basi mimi nipige, kama unataka kunipiga, mimi nipige.
Swaiba. Mimi ni Mtanzania mpole sana.
Hapana, hata mimi mwenyewe Tanzania.
Ni Mtanzania halisi nakwambia mpole sana. Tabia zako hizo nasikia unafuga na popo bawa wewe.
Hapa mimi popo bwana simfugi.
Ana tabia za nasikia mtoto mdogo anasikia na popo bawa.
Basi na wewe unamtemea mate bwana, taratibu.
Hivi ukubwa huo, ngoja, ukubwa wako uniogopa mie?
Dogo, wewe unaningoja unania gani na mimi? Unania ngoja kwanza ngoja. Unania gani na mimi wewe?
Mimi nina nia nzuri tu kwako.
Nia gani? Nzuri ipi?
Kwani huijui bwana?
Unilipie mie chakula?
Sio tatizo.
Unilipie mie godoro?
Sio tatizo.
Unilipie mie matunda?
Sio tatizo.
Sikiliza nikwambie mume wangu, unajua huyu ni Mzanzibari. Muulize lengo lake mpaka kulipia wewe hela kitu gani?
Lengo langu mimi kutaka urafiki na huyu bwana
Pumbavu. Huyu mchawi
Ndio
anashangaa.
mwe, urafiki gani mpumbavu wa maisha wewe?
kulipiana hela, ndio kulipiana hela.
Urafiki gani?
Basi nilipia mie. Kama uweze kukulipia basi nilipia mie, nitakubali.
Unikulipie nini? Huyu mpumbavu nini huyu? Bwege mkubwa.
Naongea na wewe nisikilize.
No.
Nenda ndani, utakapokuja ndani utanieleza kwa nini kakulipia kila kitu, kwa nini amekulipia.
Unadibalaguza?
Nakuuliza kwa nini kakulipia?
Unaona kwa nini umepewa 5,000 na kazi gani?
Sasa mimi 5,000 si ndogo, yeye 150,000 utamlipa nini 150,000?
Ndio muulize kwani kanilipia mimi nani gani mimi?
Midevu yenyewe unashindwa kunyoa, unaenda kupewa laki, laki na hamsini na huyu.
Ndio muulize ndabu sare yangu, ndio muulize kwani nini?
Tena nakwambiaje 5,000 yenu hii?
Hapana shemeji.
Nakwambia utanieleza. Siongee na wewe.
Shemeji, hii pesa chukua.
Shut up, siongee na wewe, utanieleza.
Sasa shemeji, sio kutaka maji?
Unaona?
Niangalie tu na madevu yako utanieleza.
Unaona anavunja ndoa? Unaona anavunja ndoa za watu?
Tatizo lako unakuwa mkali huku nitaka
Unaona anavunja ndoa za watu?
Baba.
kunisikia.
Wewe nani? Shemeji. Shemeji.
Unaacha umbea na kashaingia.
Ngoja kidogo, ngoja.
Kwani
Ngoja ngoja kidogo nini?
Shemeji.
unamjua?
Mwege tu ana lolote mweu tu.
Ebo.
Mbea tu huyu.
Aha. Vipi baba?
Pumbavu nini?
Tena.
Kama kaida yangu.
Haya baba.
Kama kaida yangu.
Amlipie, mlipie.
Ndio nimempa shilingi 5,000 anakataa, si tatizo langu.
Achu,
Kitu kimoja, kankunja, kanikamata hivi meki na wala sina tatizo.
Oye nini baba?
Nikamwambiaje, kama nguvu ya mtu na leo basi anaweza nikamsogeza mwili basi nipige.
Ngoja kwanza.
Ampige, mpige.
Kama nataka undunda basi mimi wallahi mimi nipige, najisikia raha bwana.
Ampige sasa, mpige.
Mtu ana wazimu. Mimi nikupige upige nikupige nikupige nini?
Sasa nashangaa unataka kunikunja, unanikunjia nini?
Ampige.
Wewe mpumbavu utanilipiaje mwanamume mwenzako utanilipia vipi?
Kwani kuna tatizo?
Alafu unanigombanisha na mke wangu.
Kwani tatizo lako nini kijana?
Tatizo nini?
Basi shemeji kakata 5,000. Basi inshallah mimi nakubarikiwa nipate sahabu kwa Allah.
Pokea baba.
Asipokea
Mpe kijana.
Pokea, pokea.
Hapana.
Na anashapokea mpe bwana mpe.
Shika lebu yako nipe nini?
Huyo ana zake.
Unapewa wewe.
Sasa na wewe hutaki hela.
Nisikilize njoo.
Pokea.
Wewe hutaki hela.
Huyo ana
Pokea.
Ah, wewe hutaki hela.
zake, hii ya kwako.
Za nani? Yaani sijakuelewa hapo.
Hii nimekutunuku wewe lile godoro la kwako. Inshallah nimetoa sadaka.
Ngoja kidogo kijana, ngoja kidogo.
Yale matunda ya kwako nimekupa sadaka ile juisi.
Na kile chakula ulichokula pale ugali kwa kutumana kile cha kwako bwana.
Cha kwako. Ndio.
Lakini nashangaa unataka kunitia ngumi, unataka kunipiga mimi sina hata upele, mimi niangalie vizuri.
Msipigane jamani, nyinyi watu wazima msipigane.
Nina kasoro? Mimi mbona mzuri tu jamani, unajogopia nini mimi?
Sawa. Hiyo shilingi 5,000 mpe bwana mdogo.
Na hem kamata 5,000 afu mpatie huyu bwana.
Babu
Tuone zako ngumi nikimpa nakataa. Hem mpatie bwana atakubali.
unazimu aka na wewe mbwegeni.
Sasa ukawa wapi baba, si umepewa?
Achukua wewe. Chukua ile.
Ai umepewa.
Sasa kitu kimoja huyu bwana
Ama mpe nani?
Kana
nashangaa.
Hiyo kana wewe.
Hiyo hairudi kwangu.
Yeye irudi, arudige.
Hiyo hairudi kwangu. Yaani hiyo kitoka mimi imetoka.
Kishatoka imetoka.
Ili napata sahabu kwa Allah.
Na bado atakupa nyingi tu zaidi ya hizo. Atakupa nyingi tu zote tunazo.
Huyu bwana tampa nini?
Ushamchokesha kitanda, kitanda ushamchokesha.
Kile cha kwako
Mtanashati.
Cha kwako wewe jamani.
Cha kwako.
huyu kuna vya kwake vinakuja hivi njiani.
Wapi wapi?
Ndio kitanda hicho.
Hapana.
Wapi?
Kinakuja una shida gani?
Wapi sasa vinakuja wapi?
5,000 ndio bado atakuza nyingine tome.
Kana hiyo hela yako.
Kana au dishera huyo. Mpe. Hiyo vibaya hela yake irudi. Mtanashati baba huyo.
Sasa hivi wakati unanunuliwa wewe?
Unazimu, chukua kazi unayo hiyo. Mpe.
Wewe bwana unaenda wapi?
Kitanda bwana.
Koni mpate huyu bwana.
Mpe.
Lakini bwana bora tunarudi kwako.
Sasa
Kile kitanda ilikuwa kama kujiproud, kile kitanda kilikuwa cha kwako. Maana shanulia godoro. Basi kitanda nikupe wewe. Maana nimekutoka kutunuku tuna kwanza nimependa hizi nywele hizi. Wallahi nywele za waka. Wapaka nini?
Hivi unajua unavyonishika nywele mwili unasisimka, unajua hivyo?
Una majini?
Nakuuliza unajua?
Najua lakini mimi ndo nishazoea mzee. Basi basi nishike mie.
Alafu sikufichi mwana, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Kamata mie, kamata mie.
Ngoja kidogo. Toa kichwa hicho, toa kichwa.
Nikamata mie.
Mwanangu mimi naruka vichwa kama nyoka, toa kichwa kwanza hicho.
Ebo.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Nausha kwa John Cena?
Mimi napiga mwanangu.
Ama
Kiukweli kabisa mimi napiga alafu mimi nina roho ngumu.
basi nipige. Nipige nikaone kama kweli mpigaji. Basi nipige, maki napenda kugoza hivi. Kama unaona kama nikakukela kugoza hivi, basi nigeukie mie. Basi najisikia raha katika mwili wangu wallahi. Toto na ndevu nzuri.
Wewe mimi unanichukuliaje?
Nakuchukulia kama soiba yangu, lakini
Shika lako. Kwanza ninavyokaa nayo unanishawishi. Shika lako.
hiyo mali ya kwako.
Hii shika kwanza, shika kwanza.
Sasa mbona kila mtu hiyo pesa kuikataa?
Nakwambiaje?
Kwani mie nina nini eh? Mbona mnanyanyapaa mie? Mko si kijana kama wewe?
Mwanangu mimi napiga, shika hii hela kwanza. Mimi napiga kweli yani. Shika hii hela kwanza.
Kama unataka kupiga basi nitakuitia matomla tutapigana na mimi ugomvi siwezi.
Shika nikwambie hii hela. Shika, shika hii hela kwanza.
Mimi mzako napenda sana kula vitu vizuri vizuri urojo. Napenda mie. Sasa kunipiga utanimung'unywa kama udongo. Sasa wewe bwana usiwe mkali. Yule bwana shanunulia godoro. Si unaelewa vizuri? Basi hii pesa wallahi chukua. Na sio hivyo tu, mbona chakupa vingi? Hapana, sio hiyo tu. Simu inakuja ndoka zangu Zanzibar.
Asa wewe unajua kama mimi kesho nafika? Wakati mimi nakufa leo saa 6 usiku, wewe unajua?
Mimi nishaongea naye alokopo juu.
Wewe unajua kama mimi leo nakufa saa 6 usiku, unajua?
Basi mimi jioni nitakuja usiku sana na usiku mimi nitakuja kwako. Wala kuna tatizo. Vile vitu nilikulipia vyote vya kwako. Ile sana na usiku mimi nitafungua mlango nitakuja. Naomba niondoke.
Bwana, bro. Bro. Oya bro. Bwana tisha saa 8 usiku kuna mlango uko wazi. Wewe bro. Wewe bwege nini wewe? Sasa eti saa 8 usiku kuna milango inakuwa wazi. Sasa ambia anakuja saa 8 usiku akuja wapi? Sasa mimi nifanye nini? Sasa bro bwana lako bwana. Uona una nini kwani mimi hujui kama mimi mwanaume ona nini tu? Mjinga nini wewe? Nenda huko. Sasa yako naikuta hapa hapa na mimi siondoke hapa. Na mimi sasa ni nyumbani. Wewe unataka uka nini? Mjinga nini wewe? Nakwambiaje? Asa mimi leo sivui nini, sivui nini, nalala na viatu vyangu. Tuone utaanzia wapi. Ukigusa tu kiatu nashtuka, ukigusa nguo nashtuka. Bro, no, sio lako hapa naweka chini na itimba timba lako. Bro, mimi naitimba timba lako. Nenda huko. Sasa nyumbani wapi? Ubro anawatesa wapi?
Wewe baba hapa hapa bana, unataka kunipeleka wapi tena bana? Yaani serikali sasa hivi imegundua kitu kimoja kizuri sana.
Kitu gani bosi?
Kutuvalisha sisi kofia nyie mvai.
Hizi kofia mimi ninazo mbili. Lakini hii moja special kwa wateja wangu, ila leo ile nyingine nimeisahau.
Hiyo ni special kwa wateja wangu na mimi mwenyewe nina ya kwangu.
Unazo mbili.
Sema leo nina ya moja tu, sasa lazima nikujali mteja wangu.
Lakini kuna tatizo moja. Unajua kofia ikiwa moja namna hii, kwa siku unaweza kupanda wateja 15, 20 mpaka 50. Kuna watu wengine wanaokurutu wao na mba, ukivaa unajikuta unapata mba.
No.
Una mwingine ana kansa, unavaa unajikuta unapata kansa. Mtu mwingine anaweza akawa amechunika akapata umo kacha vidamdamu vyake, vile vidamdamu vyake vile, na mimi nikija kuvaa napata ngoma, napata ukimwi.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Aidha serikali inasema kila mtu mmoja ajinunulie la kwake hili. Awe nalo ndani, akitaka kutoka anachukua friji lake anavaa.
Ala.
Anakuja zake kwenye bodaboda, dereva bodaboda akimwona tu anajua pale mteja anapanda.
Anajua mteja hata kama huna pikipiki ukae nalo tu kofia ndani.
Yaani ukitoka unajua mimi naenda kupanda bodaboda unalibeba ile. Liko ndani hapo.
Poa. Haina noma.
Bei gani? Bei gani?
Boss. Kwani wewe nilikwambia shilingi ngapi?
Kwa sababu tumetoka Kariakoo, Kariakoo tumepitia Tandale kwa mfuga mbwa, Tandale kwa mfuga mbwa, nikaenda Sinza, Sinza mpaka hapa. Wewe ndio uniambie bei, alafu fanya kishikaji hii dawa bwana. Bei za pikipiki nazijua.
Sikiliza. Wewe usijali.
Sio sijali, lazima nikujali.
Basi, kwa hiyo huna mzunguko mwingine, ushafika tayari.
Sasa mizunguko mingi unaweza kusikia kizunguzungu mwisho wake kwanza kuongea kizungu. Mimi sina mizunguko.
Wewe tushamalizana, wewe nenda.
Kwa hiyo bei gani uende wapi sasa?
Wewe nenda, tuna shughuli zako.
Unaondoka vipi?
Ilikuwa 4500. Ushanielewa eh?
Ndio.
Lakini tushamalizana tayari. Mimi naondoka. Ndio maana nikakuuliza hauna safari nyingine nikupeleke?
Safari ya nini mimi? Mimi sana sana mambo yangu mambo ya mbugani mbugani, bia zangu za mbugani mbugani.
Lala.
Mambo ya safari mimi siwezi hizo.
Basi poa, mimi naondoka.
Mimi na tujamalizana bado, si nataka nikulipe bei yako au?
Yaani kwa maana yani inamaanisha kwamba ushalipiwa tayari, kuna mtu kakulipia. Nimeambiwa nikupeleke safari yoyote ile ambayo wewe utaitaka nikupeleke tu. Ushanielewa? Ngoja, ngoja.
Nimelipiwa?
Ushalipiwa.
Nani kanilipia mimi?
Sasa mimi nitamjuaje? Pengine mnafahamiana wenyewe, mimi nitamjuaje?
Au usiniletee ubwege wewe. Nitalipiwa mimi kibwege bwege wewe. Dar es Salaam wewe nilipiwa mimi.
Sasa mjomba, matusi ya nini sasa?
Siletee hizo bwana. Wewe mimi nitalipiwa vipi wakati mimi mwenyewe alopanda pikipiki mimi wewe?
Wewe.
Sasa kuende shida iko wapi?
Tatizo ni kwamba mimi napenda sana kuwajali wateja wangu. Nimeambiwa nikupeleke pale popote utakapotaka wewe.
Bwana fundi nimetana kugea lako kesho.
Sichukue lako mimi. Sichukue lako.
Utachukua.
Mimi sichukue hela mara mbili mbili kaka, mbona unielewi?
Sasa alonilipia mimi nani alonilipia?
Wewe ulimuona wapi mtu akamchukua abiria akampeleka kokote kwa anakotaka, alafu tena mwisho wa siku akamwambia bwana mimi sichukue hela yako. Nakwambia mimi ushalipiwa tatizo kwa nini? Alafu kaka, mbona mkubwa, mwili mkubwa, mwili nyumba unaogopa nini?
Mkubwa gani bwana? Mimi mtu ananipiaje sasa vipi bwana?
Sasa kivya sasa utanilazimisha kuchukua hela mimi?
Sio kama nakulazimisha.
Utanilazimisha? Tatizo nini sasa?
Wewe lazima wewe ni wajibu wako mimi nikulipe hela. Nimetoka huko safari zangu zote lakini wewe unataka mimi nikulipe hela yako, maisha yaendelee.
Kaka, mimi sio muuni wala sio tapeli.
Ha?
Ushalipiwa, ushalipiwa.
Bulasha, Bulasha. Kwani yuko ugomvi gani hapa? Sababu nilikuwa napita kwa njia kule, kashikia watu yuko nagombana, leo yuko na uma.
Ah, ujomba.
Hapa tatizo, ngoja kwanza.
Tatizo bwana, huyu bwana ni mpumbavu sana.
Eh? Eh?
Haiwezekani yeye, hebu nishikie pochi langu. Nishikie pochi langu.
Heshimu biashara yangu, ushanielewa?
Niweke mfukoni.
Eh?
Heshimu biashara yangu, heshimu biashara yangu.
Ah.
Sio niheshimu biashara ni bwege.
Bulasha, ngoja, ngoja. Shika hii pochi, shika hii pochi.
Sasa mimi nasema kwa nilipe. Mimi sasa
Bulasha, ngoja ni kwanza, shika hii pochi. Kwani ugomvi nini hapa sasa?
4500 tembea mimi nimelipa. Mimi nitalipiwa lipiwa vipi?
Ngoja bwana, sikiliza nikwambie.
Eh?
Huyu bwana nimetoka naye Kariakoo. Ushanielewa?
Eh?
Nimeambiwa nimpeleke sehemu yoyote anapotaka huyu jamaa huyu.
Eh?
Jamaa akamlipia. Sasa anafika hapa anataka kunipa tena mara mbili. Mimi
Sasa mimi nitalipiwaje bwege? Ni hebu nishikie pochi, tia mfukoni.
Eh?
Tia mfukoni pochi.
sasa mimi mjomba,
Nakwambiaje wewe?
Ah, ngoja Bulasha.
nguvu za nini sasa?
Ah, Bulasha, ngoja ngoja.
Ugomvi wa nini? Ugomvi wa nini sasa?
Ah, ngoja.
Niachie ngoja kwanza.
Kwa hiyo ngoja ngoja.
Anaita mtemi.
Niachie dakika moja, dakika moja, niachie dakika moja.
Ngoja Bulasha. Ah, subiri.
Dakika moja mwachie. Hebu mwachie kwanza.
Kwa mambo ya ugomvi hakuna hapa. Kwa hiyo huyu jamaa ameshalipiwa.
Huyu jamaa ifa mtemi rafiki yangu.
Eh?
Sasa nguvu za nini sasa hivi sasa?
Ngoja, huyu jamaa yuko amelipiwa huyu.
Kalipiwa huyu.
Eh?
Wewe unaona damu Mombasa wewe.
Ah, Bulasha, Bulasha, Bulasha.
Mwangalie, mwangalie. Mwangalie sasa, ona.
Wewe
Eh?
Ona.
usiletee ubwege bwana.
Ona sasa nini sasa?
Wewe Bulasha, shika.
Mimi kanilipia nani atanilipia mimi?
Shika kwanza. Bulasha, shika hii. Bulasha, shika nikwambie kitu.
Ah, huyu jamaa.
Huyo mtu ambaye yuko amekulipia. Mimi yuko namjua. Na huyo mtu siku moja alikuwa kwa baa huko, mekunywa bia 15. Mama lisha pale, yuko nakuja mtu nasema tayari umeshalipiwa.
We.
Eh? Ha. Yaani huyo
Sasa wewe kama ulilipiwa mimi niko tofauti. Wewe nakwambiaje? Wewe bwana, sawa haina shughuli.
Sasa.
Wewe endelea shughuli zako.
Ah, umelizika lakini.
Wewe na nitalizika vipi? Nitalizika vipi wewe mtu ananilipia? Nitalizikaje?
Eh?
Ah.
Wewe bwege nini wewe? Nitakutia kichwa.
Eh?
Wewe umtie nani kichwa?
Wewe nitakutia kichwa.
Jaribu. Wewe unafikiri rahisi rahisi. Jaribu.
Nitakutia kweli?
Wewe masiara nini?
Eh?
Wewe tebwege wewe na shughuli zako ondoka.
Safari nyingine huna ngupeleke.
Nenda basi.
Njoo ngupeleke basi.
Leo mpeleke nani? Na katika maisha yangu siwezi kupanda pikipiki yako.
Chezo ni. Na
Pikipiki gani mimoshi ovyo ovyo tunatiana mafua.
hujapanda hii utapelekwa tu na nini?
Toka bwana. Wewe pikipiki ukipanda mafua. Pikipiki ati mtu akipanda ati anasema amelipiwa, unalipiwaje? Unalipiwaje?
Eh?
Wewe bwana alikulipaje? Eti alikulipaje?
Ah, mimi
Bei gani unadai?
Eti bei gani tena? Wewe na huyo jamaa alivyokulipia?
Lakini hajapata kitu hapa kwa Omela ya Kijaluo. Memwambia mimi mekaa Kisumu, mekaa Lala, mekaa Yala, kote mambo hiyo najua. Huwezi kulipia mimi kilaishi laishi namna hiyo.
Na hamna kitu chochote kilichoendelea.
We. Mimi siko najua. Mimi kipita wala watu ya namna hiyo ipo. Kipita pale Mombasa ipo.
Bia 15 mtu akulipia hivi hivi na hali hii jinsi ilivyo sasa hivi, jina la msanii wa Kenya jua kali. Kweli hivi hivi?
Hakuna kitu ambayo imetokea ila sasa yule jamaa kitu ambayo iko nataka.
Anataka nini? Anataka mtandao.
Umulipe fasila baadaye.
Kumbe
Ndio hivyo, umulipe fasila. Ukienda kwa duka kuchukua mchele iko nalipa. Ukipanda basi nataka kutoa nauli talipa. Wewe sehemu yoyote kuna mtu umelipiwa focha pale. Na kisha nilushiwe focha, melushiwa kalipa. Bidaya anataka umulipe fasila. Si mfano makununulia vitu, bidaya iko nataka fasila. Unamlipa ile fasila yake basi.
Ndo Fadhila nakwambia anataka mtandao.
Sijajua hapo. We
Mbona mimi sasa hivi mbona kwenye huo simu mimi nimehamia.
umehamia.
Sipo kwenye huo mtandao, mimi nimehamia sasa hivi.
Basi akija kwa sababu atakufuata, atataka umulipe.
Ndio sitaki. Ndio kumlipa 4500, 4500 mimi namlipa.
Yeye kuna kitu ambaye anataka umulipe.
Mbona kama sijielewelewi sasa? Yaani kama najuta kupanda pikipiki. Hizi boda boda alizileta nani kwanza? Boda boda. Kwani kusiwe na ndege, ndege atalipia. We. Au nikupe wewe hela ukampelekee.
We.
Wewe si unajuana naye?
We. Mimi nikamupe hela yake. Labda niwe na maisha ya kuchezea. Nataka nife nikiwa mambo yangu yako mashima hayajaharibika hata kidogo. Jamaa yule hata